Ukielewa neno la Mungu, ukilisoma kila siku litakubadilisha. Neno lina baraka. Ukilisoma kila siku hilo neno, hekima yako, jinsi unavyofikiria ni tofauti na watu wasiosoma. Ushindi wa mwanadamu huko kwenye neno ambalo ukiwa na imani na neno hili, nataka nikuambie maisha yako yatabadilika. Wale ambao wanasema wanataka kushinda tabia fulani katika maisha yao na wameshindwa, hautashinda wewe peke yako. Lazima ukaribishe neno. Neno likitawala maisha yako na kweli liingie kama vile chumvi inavyoingia kwenye mboga, nataka nikuambie utashinda na utashinda kweli kweli. Nataka nishukuru sana mnenaji pia ambaye ametoka hapa mbele. Nafikiri ni kama maneno yanaendelea kuwa matamu, lakini mkutano wetu hivi sasa tunaanza kufunganya. Tunaanza kufunganya virago vyetu hivi tutamaliza. Lakini nataka kuwaidia tukimaliza hatutatoka hivyo. Tutataka kuacha kanisa hapa. By the way, nilifurahishwa sana jana kwa mtu mmoja aliyetoa ushuhuda. Akasema ameshangaa sana ya kwamba kwa maneno yamehubiriwa kwa majuma haya mawili, na alikuwa anaongea akiwa amekunywa kweli, lakini akaongea maneno ya hekima mpaka nikasema amen. Akasema huku kumebadilika kabisa, yani hata hali iliyopo, hewa ipo ni nzuri sana. Akasema hakujua kama watu wanaweza kumpokea Yesu. Hata sisi tunajua mahali neno la Mungu linapokuwa likihubiriwa, makuu ya Mungu hutendeka. Wengine hata tukitoka wataona miujiza mikubwa kwenye maisha yao, kwa sababu walimkubali Mungu kwa dhati kwenye maisha yao. Wale ambao hawakukubali neno la Mungu kwenye maisha yao, itakuwa ni mambo mengine. Sasa leo mimi roho yangu inanielekeza kwamba leo tujifunze jambo linalohusu masuala ya imani. Leo nataka tujifunze neno la imani. Imani ya kushinda. Nataka tujifunze imani ya kushinda. Kuna imani ya kushindwa, hiyo sina haja nayo. Lakini nataka imani ya kushinda, ndio nataka niwaambie. Na nataka niombe kwa neema za Mungu, kila mmoja hawe tayari kusikia sauti hiyo. Kwa sababu kwa nini nimeonelea hiyo topic kuwa ya maana sana? Nasema ni ya maana kwa sababu watu wengi walioko hapa, kuna wengine hawana imani ya kwamba Mungu wao anaweza akawalisha. Hawajui kwamba Mungu anaweza kuwalisha. Kwanza lazima uamue kutoka kwa moyo wako na useme, Misri sirudi, hata kama ni kufa sirudi Misri, naelekea Canaan. Wakati walipofikua wana wa Israeli wakitoka nchi ya Misri, mbele wakaona bahari kubwa, bahari yenyewe, na nyuma Farao anakuja anataka kuangamiza na majeshi yake. Kando na kando kulikuwa na milima. Sasa wakashindwa itakuwaje? Musa kwa imani akanyosha vimbo yake juu na bahari ikafunguka. Watu hawana imani ya kwamba Mungu anaweza akawabariki kwa kazi wanayoweza kuifanya hata kama ni ndogo sana, na Mungu akaitumia hiyo. Bora tu uweke imani yako katika vitu vile unavyovifanya na Mungu akakufaulisha sana. Nataka niwaambie kwa jina la Yesu, usiamini ya kuwa mimi nikiuza chang'aa na pombe niuze pia, yani hivyo ndiyo kufaulu peke yake. Ninaomba Mungu awasibue masikio yenu na macho yenu, muone kwamba Mungu aliyeleta mkutano huu ana sababu na maisha yako.
By the way, nataka sijui nitasema namna gani, lakini nawaambia amini tu na mambo yatakuwa salama. Sasa hilo neno amini tu tutalisoma katika kitabu cha Mathayo 9 fungu lake la pili. Lakini kabla hatujasoma, nataka tusimame ili tukaweze kupata ombi. Naomba tusimame kwa neema ya Mungu, kwa kumheshimu Mungu tusimame ili tukaweze kumuita Mungu. Tusimame, simameni tu. Unaposimama ni neema kubwa hiyo. Basi tufunge macho na wale wengine tulieni tunapoomba. Baba, kwa utukufu wa jina lako, fanya mapenzi yako yakaweze kuonekana kwenye mkutano huu. Makusudi yako tu yanenwe na Kristo, uwepo wako tunaualika uwe nasi. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kitabu cha Mathayo 9 aya yake ya pili.
Ya pili inasema,
Nimesema somo letu linasema imani ya kushinda. Ndilo fungu letu la siku ya leo, ndilo somo letu kuu. Msomaji unasoma?
Naam.
Inasemaje?
Inasema tazama, Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza
Tazama. Wakamletea mtu mwenye kupooza naye amelala kwenye kitanda.
amelala kitandani, Naye Yesu alipoona imani yao,
Naye Yesu alipoona imani yao,
alimwambia yule mwenye kupooza,
akamwambia yule mwenye kupooza,
jipe moyo mkuu,
jipe moyo mkuu, mwanangu,
mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Umesamehewa dhambi zako.
Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao.
Na tazama, Achia hapo msomaji, hata usiendelee. Neno ambalo nataka ujifunze kwenye fungu hili. Unajua fungu moja tu linaweza badilisha maisha yako. Fungu moja tu ukiwa na imani linaweza likabadilisha maisha yako kwa uzuri. Sikia, Biblia inasema akaona mtu ambaye aliyokuwa amepooza na mtu yule amelala kitandani. Yesu anasema alipoona imani yao, ile imani waliombeba na kumpeleka kwa Yesu, alipoona imani waliokuwa nayo, Biblia inasema alimwambia yule mtu wa kupooza, akamwambia jipe moyo, jipe moyo mwanangu, umesamehewa dhambi zako, umesamehewa. Sasa anaposema umesamehewa dhambi zako, anataka kusema kwamba mtu anaposamehewa dhambi zake, uponyaji unakuja mara moja, ushindi unakuja mara moja. Kwanza ni usamehewe. Kama hujasamehewa utakuwa na wasiwasi duniani, utakuwa mtoro duniani. Lakini ukisamehewa dhambi na kusiacha unafaulu. So ni kipi kilichofanya asamehewe dhambi zake? Hilo ndilo somo kuu. Ni kwa nini asamehewe dhambi zake na apate uponyaji? Jibu ni hili. Ni kwa sababu ya imani waliokuwa nayo. Nataka nikuambie mpendwa unanisikiliza, unapokuwa na imani yako kwa Mungu wa mbinguni, yaani nataka nikuambie maisha yako lazima yatabadilika. Hilo ninakuambia tena kabisa bila kukuficha. Kuna watu wana imani kidogo, yaani yeye anapoona kuwa yeye, angalia kwa mfano, unakuta mtu anafanya kazi fulani, yaani anaifanya lakini moyo wake haumo hapo. Anaweza kauza omena, moyo wake haumo hapo, utashinda. Lakini imani yako ikiwa kwa hiyo omena unayoiuza, ama tomato, ama mchicha, ama kufuga hawa kuku unaoona wakitembea, ukiwafuga hawa kuku na kuhakikisha kwamba unawalinda vizuri, ukiwanunulia chakula yao vizuri, hawa kuku wanaweza kukulisha. Lakini watu wengi wana imani kuwa yeye asipoiba ama afanye biashara ya kuuza banki, ama afanye biashara ya miraha, ama afanye biashara, yani biashara ile Mungu amekataa, Mawazo yako, yani shetani amefunga macho, amesiba masikio yako ili usijue. Ninaomba Mungu wa mbinguni atusaidie kulielewa jambo hili. Kwa mfano, nachosema ni hivi, kuna watu wana imani kubwa sana kwa waganga. Yaani ana imani kubwa sana kwa waganga kila siku. Mimi hivi nikisimama mbele yenu na Mungu wangu ni shahidi, sijaenda kwa waganga. Na mganga hanitishi chochote. Mganga hanitishi chochote. Maana najua Mungu wangu ni bora kuliko mganga. Hakuna siku nimewahi enda kwa mganga. Sijawahi, ila siku moja tulienda mahali fulani pale maeneo ya Kilifi, tukapata waganga ni wengi sana maeneo haya. Tukaenda mimi na pasta mwingine kuwahubiria. Tukaambia, tukakuta mganga alikuwa na wateja. Alipotuona na masuti akafikiri amepata wateja walio na masuti. Lakini sasa tukangojea zamu yetu ilipofika, tukaenda nje ya nyumba yake, tuliona vinyago vinyago, alafu ameweka kashedi, alafu ameweka vile vinyago vinawakilisha watu wake waliokufa, amewaweka hapo. Alafu anawaletea chakula na maji, lunch ikifika, breakfast. Nikasema upuzi huu utaisha lini? Ujinga huu utaisha lini? Yaani unalisha vinyago. Yaani hii ni kazi gani? Zamu yetu ilipofika, mimi ndio niliongea. Nikamwambia mganga, achana na kazi unayofanya. Mshike Yesu. Hivi unatupotuona si wateja, si wateja wako, sisi tumekuja ili ufunguke utoke kwenye lahana ambayo ulio nayo. Mganga aliongea na sisi kwa moyo wa kushtuka. Kasema, watu gani sijaona watu namna hii ambao wananiongelesha namna hii. Akasema hivi, na nataka nikwambie jinsi alivyosema. Akasema yeye akasema nikimshika Yesu niachane na vitu ninavyovifanya. Lazima nishike kimoja, siwezi kumshika Yesu na hivi vitu ninavyofanya. Lakini kwa sasa ni aidha nishike Yesu ama nishike hivi vitu ninavyofanya. Alafu akasema kwa sasa siko tayari kumshika huyu Yesu. Kwa sasa alisema hivyo na maneno yake. Kwa sasa siko tayari kushika huyu Yesu. Lakini tulimfikishia ujumbe. Baadaye tuliondoka hapo tukaendelea kutembelea watu kwenye vijiji tukiambia watu habari njema. Nataka nikuambie, mganga hakusaidii. Na kwa sababu mumelelewa katika mazingira ya uchawi na uganga mwingi, mazingira ya uganga, na hakuna mahali Kenya waganga hawako wamekoseka, wako kila mahali. Lakini kwa sababu imani zenu miaka yote mumeishi hapo, unafikiri mganga ana kitu anakupa. Yesu ana kitu cha kukupa cha maisha yako. Nataka niwaambie kuna imani ya kushinda. Toka kwenye imani ya kushindwa, ingia kwenye imani ya kushinda. Imani ambayo imani isiyokuwa na wasiwasi. Yaani imani ambayo ukilala, ukikunywa maji ulale, unalala ukijua Mungu wako atakutetea. Mtetezi wako, jabali lako, ngome yako imara ni Yesu Kristo. Kimbilio lako unajua ni Mungu. Hiyo ndiyo imani ya kushinda. Akamwambia yule mtu wa kupooza, akamwambia hivi. By the way, neno la Mungu ni tamu kama asali. Akasema, natazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Na Yesu alipoiona imani yao akasema, umepona na umesamehewa. Wewe una imani kweli? Ni lini utakuwa na imani? Ni siku gani utamwamini Mungu wa mbinguni? Miaka yote na familia zenu zimeamini uganga, umepata nini? Miaka mingi umeacha ukaamini mambo mengine yasiyofaa, ni nini umepata? Hakuna kitu. Hakuna kitu. Tangia siku ile utamwacha Yesu, utamkubali Mungu wa mbinguni, maisha yako itabadilika. Mtazamo wa maisha.
Maisha yako yatabadilika. Imani, kuwa na imani mtu wa Mungu. Kuwa na imani mtu wa Mungu, kuwa na imani, amini ya kwamba Mungu atanitoa chini kwenye viwango vya chini na ataniweka kwenye viwango vingine. Amini hivyo, nenda ukitembea ukisema mimi nimeshinda kwa jina la Yesu. Na shetani na mapepo, waganga na wachawi na pombe imeshindwa kwa jina la Yesu. Na usimfanyie Mungu dhihaka. Ukimkubali Yesu, vitu vingine vyote viambie kwa heri. Mimi naenda kwa baba yangu, mimi naenda kwa Yesu. Ambia vitu kwa heri. Hakuna mtu atashinda kama yeye hatajituma. Lazima ujitume kwanza, lazima uvumilie kwanza, lazima unyenyekee kwanza, lazima ujinyime, lazima uwe mvumilivu ndio ushinde. Jamani, imani ya kushinda. Kitabu cha Marko 4 na aya yake ya 35. Nataka nikuambie kitu, na kabla ya hiyo nilikuwa nataka nisome Mathayo 9:29. Mathayo hiyo 9:25, msomaji 29, 29.
Naam.
Mathayo 9:29 uko hapo?
29 9:29 niko hapo, inasema, ndipo alipowaguza macho
Soma. Inasema Yesu akawagusa macho watu wenye waliokuwa waoni, halafu akasema
akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate.
kwa kadri, elewa hiyo, kwa kadri ya imani yenu
Mpate.
mpate. Nataka uelewe hivi neno, kwa kadri ya imani yenu mpate. Ukiona huyu amejenga ghorofa, ni kadri ya imani yake. Ukiona mtu ako na gari, ni kadri ya imani yake. Ukiona mtu amejenga, hata nguo unayoivaa ni kadri ya imani yako. Hata biashara utakuwa nayo, ile biashara ni kadri ya imani yako. Kuna watu walio na imani kidogo ambayo kama alianza kushona viatu atashona mpaka azeeke. No, Mungu anataka utoke kwenye ushone. Ukisashona kesho yake miaka miwili, miaka miwili mmoja ama miaka, unapanda kulingana na imani. Kuna watu watakuamia kwenye umaskini milele kwa sababu ni kadri ya imani. Hivi kuna watu wagonjwa watapona hapa, lakini watapona kwa kadri ya imani yao. Watapona kwa kadri ya imani walio nayo. Ukiwa na imani kidogo, wewe utaamini kwamba mimi lazima niwe na irisi ndio nishinde. Watu wametoka huko kitambo, wewe bado uko hapa. Na mwenye kukupa irisi yeye mwenyewe hana kitu, familia yake inakaa ya kulaaniwa. Alafu anakupa irisi ya kazi gani? Anakuambia waje nikupe dawa ya mapenzi. Yeye mwenyewe mapenzi ilishindwa kitambo. Hana mapenzi hayo, hayana. Anakupa kitu gani? Ni Mungu tu wa mbinguni. Usiweke imani yako kwa mwanadamu, weka imani yako kwa Mungu wa mbinguni.
Amen.
Weka imani yako kwa Mungu wa mbinguni. Nataka niambie watu wa hapo wa White House, mwelewe, ukisakubali Yesu, mambo ya kukulisha Mungu atajua kadri ya imani yako.
Amen.
Kuna watu wana imani kidogo, imani kidogo sana, anaanza kuhangaika. Kuna mtu unamwambia wewe ni mgonjwa, ugonjwa gani? Uko na kansa, anakufa hapo hapo kabla hata afadhali ungenyamaza usimwambie, angeishi miaka zaidi. Yaani uoga wa kukosa imani, na wengine wana imani na wameishi zaidi ya miaka 30 na wako na kansa. Nataka uelewe hivi, kile ninachowaambia ndicho hicho, ya kwamba jamani, kuweni na imani, imani ya kushinda, imani ya kuamini Mungu. Mimi pia nitakuwa gavana siku moja, Mungu wangu si, na mimi. Hakuna mtu anapewa kitu ambacho hata kidhamani kwa moyo wake. Ukipewa kitu ambacho hukukidhamani na hukuwa na imani nacho, ukipewa hata hivi upewe nyumba kama vile, utaiuza following day na pesa kabla mwezi haujaisha utakula umalize. Mungu anakupa kulingana na imani uliyo nayo.
Oh, haleluya.
Amen.
Mungu anakupa kulingana na imani uliyo nayo. Kitabu hicho kinasema 9:29 inasema, ngoja tu nirudie hilo fungu maana nataka kulithibitisha ili tulihakikishe. Macho yao inasema, ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mkaone, ama mpate kuona. Kwa kadri, Biblia inasema haya 30, msomaji huko hapo.
Niko hapo hapo.
Soma.
30 inasema, macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mmoja asijue.
Ndiyo. Ndiyo. Akisemaje? Akawafungua macho. Akawafungua macho sawa sawa na imani yao. Nyakati za mwisho maisha ni magumu. Watu wengi ni wagonjwa, wameteseka sana, lakini imani yako ndiyo itakuponya. Imani yako ndiyo itakuponya. Imani uliyo nayo ndiyo itakuponya. Kuna watu wana imani, imani ambayo unashangaa sana. Kuwa na imani ya kushinda, usiwe na imani ya kushindwa. Nataka kuwapatia mfano kidogo ili tuone. Nataka niwapatie mfano kidogo wa mtu anaitwa Abrahamu. Kitabu cha Mwanzo 17 haya ya kwanza mpaka haya yake ya 7. By the way, nataka tuzungumze kuhusu Abrahamu. Alafu hata leo sitafundisha sana. Kuna mambo mengi lakini sitaki kuyasema mengine mengi, lakini nataka nikuache na imani. Roho ananiambia watu wa Mungu hapa wanahitaji imani. Waamini, waamini. Aliye na imani Mungu atamuinua. Kitabu cha Mwanzo 17 inasemaje fungu la kwanza?
Mwanzo inasema hivi:
Tunamzungumzia Abrahamu. Endelea msomaji.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Ndio. Ndio.
Niendelee.
Endelea, endelea msomaji mpaka 7.
Aya ya pili inaendelea kusema, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Mpaka nikusababishe, endelea. Ndio. Nami nitakusidisha sana sana sana. Endelea.
Abrahamu akaanguka kifundifundi.
Achia hapo msomaji, utaendelea. Kuna masharti ya kushinda. Na nataka watu wa maeneo haya ya White House, masharti hayo kayashike kama kweli una masikio ya kumsikia Mungu. Abrahamu alikuwa hana kitu. Kwanza Abrahamu hata hana mtoto. Yeye miaka yake ni 90, amekuwa mzee. Mke wake amepita umri wa kupata mtoto. Alafu akamwambia Mungu, akamwambia hivi hivi, ninataka nifanye agano nawe, lakini kabla sijafanya agano nawe, akamwambia masharti, tembea mbele zangu ukiwa mkamilifu. Haijalishi una chakula, tembea mbele yangu ukiwa mkamilifu. Haijalishi una mtoto, tembea mbele yangu ukiwa mkamilifu. Kuwa mkamilifu mbele ya Bwana, hiyo ni pointi muhimu. Ifungua njia ya Mungu kukutendea matendo makubwa. Fungua njia. Mungu hawezi kupita kwa pombe juu afikie moyo wako. Fungua moyo wako kwanza. Jamani, nataka uelewe neno hilo. Yaani struggle, jaribu kustruggle kuachana na mambo yaliyo mabaya. Yaani ukianza kustruggle kuachana, Mungu akiona moyo wako kuwa unafanya bidii kuacha, Mungu anakusaidia. Yaani tafuta njia, anamwambia kuwa mkamilifu. Ndiposa akasema na mimi nitafanya agano nawe, na mimi nitakuzidisha sana. Endelea aya, enda aya ya 3.
Aya tatu inasema, Abrahamu akaanguka kifundifundi.
Yes. Enda aya ya 4.
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya na wewe,
Mungu akamwambia akasema, mimi Agano langu alipokuwa mkamilifu Bwana akasema agano langu nafanya na wewe,
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
na wewe utakuwa baba wa mataifa mengi.
wala jina lako hutaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani
Ndiyo Ibrahimu. Ehe. Kwani
nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
ndiyo paka saba, paka saba.
Niendelee. 6 inasema, nitakufanya wewe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako.
Ndiyo, ndiyo, wafalme watatoka kwenye viuno vyako. Anamwambia hana mtoto, lakini hivi akimweleza hana mtoto, lakini anamwambia nitakufanya uwe baba wa mataifa. Hivi anamuongelesha hana mtoto, hana chochote, alafu wewe unaanza kusema mimi nitaishije, nitakaa vipi? Nataka uwe na imani, kuwa na imani, mpokee Yesu hata kama huna mtoto, hata kama huna mahali pa kulala, huna mahali pa kuishi, huna maji ya kunywa, muamini Yesu namba, muamini Mungu namba moja. Kama Abrahamu alikuwa hana kitu chochote, hana kitu kabisa, hana mtoto, ameseeka, na Mungu anamwambia hey, sikia, tembea mbele zangu kuwa mkamilifu kwanza, fungua milango ili nikubariki. Msomaji umemaliza 7.
7 inasema, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
Inasema ndiyo, ehe, ndiyo. Oh, haleluya.
Amen.
Sasa Mungu amemtamkia baraka huyo Abrahamu. Hivi leo mimi naomba Mungu wa mbinguni mkasikie sauti hii ya kwamba Mungu anakutamkia baraka kwa maamuzi utakayoyafanya. Maamuzi yako yanalingana na kadri ya imani uliyo nayo. Ukiwa na imani kwa maneno ambayo tumejifunza hapa, yani utashangaa maisha yako, utashangaa maisha yako utakayoyaishi. Usione giza mbele, ona nuru ya Mungu ambayo umeikubali. Ona nuru iliyoko mbele yako, usione giza. Giza lipo, lakini macho yako yatoke kwenye giza yaangalie nuru, maana Mungu ametuletea nuru. Mungu anamwatamkia Abrahamu atakuwa baba wa mataifa, wafalme watatoka kwenye taifa lake, atatoa wafalme, na hana mtoto, hana mali, hana vitu vingi. By the way, unaposoma 16 inasema hata mke wake ataitwa mke wa mama wa mataifa. Unaposoma 17:16, lakini hatuisomi kwa sababu ya muda wetu. Nataka usome Mwanzo 18 haya ya 10 ili uelewe kile ninachofunza leo, imani ya kushinda. Msomaji, Mwanzo 18:10.
Naam. Inasema, akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani,
Akamwambia, anamwambia Sara, nitakurudia mwaka kama huu huu mwakani. Alafu na atasema
na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Sara mkeo atapata mtoto si wa kike ila wa kiume. Unaona, Mungu alipoanza kumzungumzia Abrahamu hana mtoto. Abrahamu baada ya kuzungumziwa na kukubalia masharti ya Mungu, anamwambia, anampa promise, hivi ninawapatia ahadi kama vile Mungu alivyowapatia ahadi. Akasema, Mungu akasema, wakati kama huu, kwa imani uliyo nayo na kwa agano nimeliweka pamoja nanyi kwa nyumba ya Abrahamu, Abrahamu atakuwa na mtoto wake mwenyewe, hatapata mtoto. Jamani, Biblia ni tamu sana. 13 na 14.
13 inasema hivi, Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee?
Inasema hivi. Ndiyo.
Kuna neno gani lililo ngumu la kumshinda Bwana?
Kwa muhula,
Toa hawa watoto mbele, hata nyinyi hamuoni. Toa watoto hapo. Endelea.
inaendelea kusema, kwa muhula wake nitakurudia
Kwa muhula wake nitakurudia
wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
wakati kama huu mwakani, na Sara hatapata mwana wa kiume.
Imeisha.
Nao sikia, Sara aliposikia atapata mtoto na yeye ni mzee, alitoa kicheko akacheka mpaka malaika wakashangaa. Mpaka malaika walishangaa. Mpaka malaika wakashangaa. Mpaka malaika wakashangaa. Alicheka. Kile kicheko kilikuwa kinamaanisha nini? Yeye anasema nimepitisha muda wa kuzaa, na sasa inakuwaje ninaambiwa nitapata mtoto? Na malaika akamwambia utapata mtoto wa kiume na mtoto huyo ataitwa Kicheko. Saidia huyu mtoto. Huyu mtoto anapiga kelele na mko karibu na wao lakini hamsikii. Sasa sikia. Anasema muda kama huu atapata mtoto na mtoto huyo ataitwa Kicheko. Unajua neno Isaka linamaanisha kicheko. Nataka nikuambie Mungu ana uwezo wa kufanya vitu. Nataka uelewe hivi. Ili sisi ndio tunamlibiti Mungu. Yaani tunamzuia Mungu kufanya kipimo hanaweza akakifanya. Tuna imani kidogo kabisa. Ninaomba jioni ya leo Mungu akaweze kutuongezea imani.
Amen.
Msomaji, kitabu cha Mwanzo 22:7 mpaka 12.
Naam. 22:7. 22:7 ndiko.
Kitabu cha Mwanzo inasema
Naam, inasema Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu.
Sasa nataka niwaambie, hatimaye Isaka akasaliwa, kicheko kikasaliwa.
Amen.
Yaani sawa sawa na neno la Mungu. Sasa Abrahamu anaweza kuamini kuwa yeye ni anaweza kuwa baba wa mataifa kwa kuwa amepata mtoto kulingana na agano Mungu alilolifanya kwa imani aliyokuwa nayo Abrahamu. Ibrahimu, Biblia inasema, yani let me tell you, kuwa na imani wapendwa. Hivi mimi ninaposema hivi, mimi ni vile siwezi nikawa yani sina uwezo wa kurasimisha imani iwe kwenye mioyo yenu, lakini kajaribu imani hii, kaijaribu imani hii. Ukishamkubali Mungu usiangalie nyuma, usiangalie Misri tena, angalia mbinguni, angalia Mungu aliyekuita. Sasa unajua jambo ambalo la ajabu hapa, nataka uelewe, na ndiposa nimeleta fungu hili leo, na hili fungu linalolisoma nataka usikie kwa makini. Si huyu Ibrahimu alikuwa hana mtoto. Sasa baadaye Mungu amempa mtoto. Alafu huyu Mungu anamjaribu tena Ibrahimu. Anamwambia aje Ibrahimu? Kitabu cha Mwanzo 22 aya yake ya 7.
Aya 7 inasema, aya 7.
Anamwambia aje Ibrahimu? Inasema aje?
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu.
Yes.
Naye akasema, mimi hapa.
Ndio. Kabla hujasoma kuna let me give the background ya hilo fungu. Ni kuwa Ibrahimu anaambiwa na Mungu wake kamtoe mtoto huyu kafara. Unajua Mungu kuna kitu anataka kutufundisha. Anamjaribu kwa kumwambia ili aone kuwa anaamini anaweza kufanya hivyo, anaweza kumtoa mtoto wake. Kutoa kafara si jambo linakubalika hata mbinguni, lakini alikuwa anamjaribu huyu. Biblia inasema Abrahamu alipoambiwa, na anaambiwa mtoto wake ambaye amemngojea muda mrefu, mtoto amepatikana tena. Mungu anamjaribu kwa mtoto, anamwambia kamtoe mtoto huyu awe kafara. Elewa hiyo. Ibrahimu kwa imani aliyokuwa nayo akasema, Mungu, nilikuwa sina mtoto ukanipa. Mungu, nilikuwa mimi si kitu, umefanya agano na mimi na kuniita baba wa mataifa. Kama ni Mungu wa mbinguni amesema na sio ibilisi, nitafanya vile umefanya. Hakuuliza maswali.
Ila mimi swali ninalosema ni kuwa alimwambia mke wake kweli kwamba Mungu amesema amtoe, ama alichukua mtoto na akaondoka? Kuna maneno mengine huwezi kumwambia mama, maana ukimwambia mama anaweza akapasuka moyo. Yeye nafikiri hakumwelezea mama kwamba anampeleka mtoto ili akamtoe sadaka tabiu. Biblia inasema kwamba Isaka wanafika njiani wakiwa wamebeba kuni, wamebeba kisu, wamebeba na moto. Akashangaa mbuzi wa kuchinjwa hawana. Hebu soma fungu hilo, soma.
Inaendelea kusema.
Inasema, alafu mbuzi amelia, sijui anataka tumtoe sadaka.
Inasema, naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Inasema, aya akasema, mimi hapa
Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Ndio. Ehe,
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu.
Ibrahimu akasema, Mungu atamjitolea sadaka kwa hiyo
Kwa hiyo sadaka mwanangu, mwana kondoo.
sadaka. Mungu atamtolea, atajitolea dhabihu kwa hiyo sadaka, mwana kondoo. Mungu atatoa. Yaani nataka nikuambie, mtoto aliyekuwa wa pekee Mungu anamwambia ni imani ambayo Ibrahimu aliyokuwa nayo. Sasa hii wengine wanaanza kusema nitakula nini nikimkubali Yesu. Kuwa kama imani kama ya Ibrahimu. Kuwa na imani kama ya Abrahamu, ya Ibrahimu, maana dunia ni mali ya Mungu. Kitabu cha Zaburi 24 fungu lake la kwanza. Mali yote ya dunia ni ya Mungu. Akitaka kukufanikisha hatakufanikisha. Akitaka kukufaulisha, lakini kwanza anataka kuona imani yako. Haleluya. Kuna wakati unaweza kupewa mali ukakataa. Mtu wa Mungu, kuna wakati unaweza pewa kitu ukakataa. Kuna watu wengi wamepewa mali na kwa njia ya kiibilisi na wamemaliza nyumba zao na wao wakajimaliza wakafa. Wengine tunawafahamu hawapo sasa. Kuna mali mengine huwezi kubali. Lakini nataka nikuambie mali halisi Mungu anatoa. Biblia inasema fungu la 8. Hebu soma 8 msomaji sasa.
8 inasema hivi.
22:8 Mwanzo inasema
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu.
Ndiyo, endelea.
Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoamriwa na Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni.
Ndiyo. Ndiyo. Oh Jesus. Ndiyo.
Aya 10 inasema, Ibrahimu akanyosha mkono wake
Inasema Ibrahimu akanyosha mkono wake, maana alikuwa na imani kwamba Mungu amesema, alafu
akakitoa kisu ili amchinje mwanaye.
akakitoa kisu amchinje mwanaye.
11.
11.
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu.
Akasemaje? Ibrahimu, Ibrahimu.
Naye akasema, mimi hapa.
Naye akasema, mimi hapa.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako,
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako,
wala usimtende neno,
wala usimtende neno.
kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Kwa sasa angalia hiyo, I love that one. Anasema sasa ninajua ya kuwa, somalizia andiko.
Kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Sasa kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Lala njaa kwa sababu ya Yesu.
Amen.
Lala njaa kwa sababu ya Yesu. Lala nje kwa sababu ya Yesu. Na Yesu atasema, Mungu atasema, sasa nimejua unanipenda. Sijui kama mnasikia hiyo, mseme amina.
Amen.
Jamani, watu wa Mungu, pungeni mkono kwa jina la Yesu. Jamani, haya maneno ni faida yenu. Hii maneno ni faida yetu sisi tulioko hapa. Hata mimi ninayeongea ni faida yangu. Naomba Mungu anipe imani kama ya Ibrahimu.
Amen.
Kuwa na imani kama ya Ibrahimu. Nilikuja Mombasa hapa, nilikuwa na shati tu, nilikuwa sina kazi.
Sahihi, kwa sababu nilimshikilia Yesu mahali nipo sahihi, ni Mungu tu anajua. Ndio ninawaambia kitu kilicho hai. Mungu anaibariki mikono yako. Kuna watu walioko hapa walikuja kutoka nyumbani na shati na nguo yao na kabagi. Hiyo kabagi ungeangalia kuna nini ndani utashangaa. Ni mambo vitambara tu vilikuwa ndani. Hakuja na nyumba, hakuja na nini, lakini saa hii unaona mtu anatembea na gari, ana nyumba yake ya kuishi, ana biashara anafanya, na wewe unaanza kuwa na wasiwasi, nitakula nini, nitaishi vipi? Kuwa na imani ya kushinda. Haleluya.
Amen.
Kuwa na imani ya kushinda. Mwambie Yesu, nimechoka kulala chini, nataka kitanda, na mimi nitalala kwa kitanda. Mwambie Yesu, nataka kulala kwa nyumba ambayo haifuchi ya kunyeshewa. Mimi si mtu wa kulala kwenye nyumba ya kunyeshewa. Unajua Biblia ni ya ajabu sana, lakini imani hii sijui mtaipata lini. Sijui kama imani hii mnaishika kweli, lakini atakayeshika Bwana atafanya agano naye jinsi alivyofanya na Ibrahimu.
Amen.
Bwana atafanya agano nawe, usiwe na shaka na Mungu. Hii dunia ni ya Mungu, manual yake ni Biblia. Kuwa na imani. By the way, hivi nikimaliza naweza nisisome kila mafungu kwa sababu ya muda. Lakini nataka nikuambie kitabu cha Mwanzo 22 na fungu lake la 16, wacha tu nilisome kwa haraka. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu. Mungu alipoona imani ya Abrahamu akasema, Mungu anasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunisuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki.
Amen.
Katika kubariki nitakubariki.
Amen.
Na katika kukusidisha nitausidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Amen.
Na kama mchanga uliopo pwani.
Amen.
Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Haleluya.
Amen.
Jamani watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Yaani I tell you, hata usiposema amina. Unajua unaposema amina unasema nakubali hiyo iwe yangu. Sijui kama ni jinsi gani tutajifunza kusema amen. I want to tell you kwa jina la Yesu ninayemtangaza hapa ni kwamba Mungu wa mbinguni ana uwezo wa kukubariki.
Amen.
Anaangalia kwanza imani ya kuna kipindi hapa katikati kinaweza kuwa kipindi cha uvumilivu sana. Mungu hawezi kukubariki mara moja pap. Anaangalia uvumilivu wako na anasoma moyo wako kwanza. Tembea mbele ya uso wa Bwana ukiwa mkamilifu. Anajua namna unao struggle kuachana na maisha maovu, na Mungu atakushika mkono. Jamani, jamani, haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Na sijui kama habari hizi zinawafikia mpaka kwa mioyo yenu. By the way, mimi nataka niseme hivi. Sitaki kusema maneno mengi jioni ya leo. Mimi nataka niseme hivi. Mimi nilikuwa nasoma soma Biblia nikashangaa imani ni jambo la ajabu sana. Yaani nikisoma soma Biblia niligundua imani ni kitu cha ajabu sana. Yaani ukiwa nayo ni ufunguo wa ushindi, ni certificate ya ushindi. Yaani certificate ya maisha. Imani. Ngoja nikwambie, hivi wakati Mungu alipokuwa anaumba, unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza, yaani unashangaa sana kabisa. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya yake ya 3. Ngoja nikwambie kitu. Hivi tunamaliza, lakini nataka nikwambie kitu ili usikie. Naposema imani ya kushinda, sisemi kitu ambacho sijakiona na macho yangu. Na hivi ninaongea kwa ujasiri nikijua Mungu wa mbinguni ni muweza. Kitabu kinasema hivi, sikia. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Mungu akatenga nuru na giza. Yaani Mungu akasema iwe nuru. Kwanza lazima aseme kuwe nuru, mwisho akaona. Sijui kama unaona hiyo. Mungu akasema iwe nuru, mwisho akaona. Ngoja tuone fungu lingine linasemaje. Haya ya 9. Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane, ikawa hivyo. Mungu akapita pale pakavu, akapaita pale pakavu inchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona. Unaposoma aya 20, Mungu akasema, mwisho akaona. Mimi nataka niwafundishe kitu jioni ya leo. Wale ambayo wanamheshimu Mungu na pia kumtaka kumtii Mungu na kutembea mbele zake kwa ukamilifu. Ushindi wako ni kusema mimi nimeachana na maisha yasiyompendeza Mungu. Mimi nimeachana na pombe. Mimi nimeachana na hiki. Jisemee, mwambie Mungu, mimi nataka niwe na gari langu, nataka niwe na nyumba yangu. Jisemee kwa imani, mwisho utaona. Kuna mtu anaweza sema amina, lakini hata kama ninaiomba hiyo amina. Jisemee kwa moyo wako ya kwamba Mungu wangu, ninataka watoto wangu wafaulu, mwisho utaona kufaulu. Jisemee kile unataka kuwa nacho. Na nataka niwafundishe kwa jina la Yesu. Msikuwe watu wa kutafuta tafuta kila siku, sijui unapanda ndege uende Ulaya kutafuta muombaji, uende sijui wapi. Yesu yupo kwa nyumba yako. Haya maneno ni saa yasema sana, lakini imani yako, wale wana imani na watu, mtahangaika na watu. Biblia inasema amelaaniwa mtu awekaye imani yake kwa watu. Weka imani yako kwa Mungu. Ushindi upo, lakini kwanza ushindi wako ni ujisemee kwamba Mungu wangu, nyumba yangu itabarikiwa. Kila siku namwambia Mungu wangu, nina imani nyumba yangu itabarikiwa. Katika maombi yako unasema Mungu wangu, watoto wangu watafaulu mitihani, watoto wangu watafukuzwa shule, watoto wangu watakuwa washindi, watoto wangu watakuwa magavana. Mwisho utaona. Mungu akasema, mwisho akaona.
Amen.
Jamani, kama una imani kama hiyo, ninaomba usimame. Kama una imani ya kushinda, simama. Kama una imani ya kushinda, mnajua vile tunavyofanya, tunakuja mbele hapa. Njooni hapa mbele. Mnajua vile vya kufanya. Njooni tu. Njooni, njooni, njooni hapa mbele. Imani ya kushinda. Imani ya kushinda. Mimi nimefungua moyo wangu kwa ajili ya watu wa White House. Hakuna kitu tumewaomba, lakini masikio yenu mukasikie. Hatujawapatia M-Pesa mkatume pesa kwa simu yetu, lakini tumewaleta. Mungu amewaletea injili free of charge. Alafu useme mimi siwezi kumpokea Yesu. Sijui hata mbingu itakuona aje. Hata mbingu itakuona namna gani? Maisha haya umepewa ni maisha ya ushindi. Injili hii Mungu ameileta kwa ajili yenu, kwa ajili yetu sisi sote. Inaturevive, inatuuisha, na wewe pia inakubadilisha. Utoke kwenye maisha ya chini mahali uliko, ili Mungu akuweke kwenye maisha ya juu. Oh, haleluya, watu wa Mungu. Nataka tuombe, alafu tutaendelea na mengine. Baba, kwa utukufu wa jina lako, katusikie Kristo, katusikie Bwana. Ombi letu jioni ya leo, Mungu wa mbinguni, ni kwamba tukashinde baada ya kutembea mbele zako tukiwa wakamilifu, baada ya kuvumilia matatizo, hata kama itakuwa ni miaka mingapi, mwisho tutaona ushindi. Mungu ulisema na mwisho ukaona. Mungu ukasema na mwisho ukaona. Tusaidie kujitamkia baraka kwenye maisha yetu. Tufundishe kujitamkia baraka kwenye biashara.
Tufundishe kuomba, tufundishe kusali, tufundishe kusoma neno lako, tusaidie imani zetu zikakue kubwa, ili tusiishi maisha ya laana na ya chini, lakini tuishi maisha ya ushindi. Wana na pindi zako walioamini, kawatendee jinsi upendavyo. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.